Tu, oh, mister una lolote, bajaji una, pikipiki una, maelewano mazuri na watu una. Ili uwe umekamilika, kauli, ongea na watu vizuri, ishi na watu vizuri, kimbilia watu kwenye shida, kuwa na kauli nzuri. Ndio maana usta, ndio maana mimi hapa nasema nimempongeza Dr. Samia kwa kutukimbilia leo, kwa sababu ndio mara ya kwanza tunaona kwenye peji ya Rais Dida kawekwa. Ili jambo kubwa sana, jinsi ya kuishi na watu. Sasa wewe ishi ovyo ovyo, ukijiona wewe star, hata kwenye peji ya mwenyekiti wa mtaa hautakuwepo.
Sawa. Steve, umeianzisha siku moja muhimu sana ya kuwaenzi wale wote ambao wametangulia mbele za haki.
Faraja ya tasnia.
Faraja Tasnia. Dida umesema alikuwa anaishi na watu vizuri, na siku ya leo umeona umati wa watu ambao wametokeza kumpumzisha, ina maana alikuwa anaishi nao vizuri. Inakupa picha gani unavyoona kuna baadhi ya watu kama hivi wanaendelea tunawapoteza, lakini pia kwa wewe kwa tafsiri kuwasii wengine hasa na kuwaasa?
Kibaya zaidi tunapoteza watu wenye mchango mkubwa kwa taifa, lakini mambumbumbu bado tupo. Sasa hilo nayo ni tatizo, na tatizo lake ni moja tu. Leo Dida ukimzungumzia watu ambao wamefaidika kupitia Dida ni wengi sana, na ndio maana tuko hapa na kiwanda cha tasnia. Unajua tasnia sio uigizaji peke yake au wanamuziki peke yake, mpaka mwandishi wa habari ni tasnia. Kwa hiyo tunazidi kupungukiwa na watu mashuhuri wenye uwezo mkubwa wa kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo tumuombe sana Mwenyezi Mungu na tumrudie Mwenyezi Mungu asipunguze sana huku, angalie na kwingine, maana huku tunate au sio bwana? Kwa hiyo mimi leo sina la kusema sana, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maamuzi aliyoamua kuyafanya, na tumuombe Dida, safari yake ni ndefu. Tutalia hapa lakini bila kumwombea kwa Allah hatufanyi kazi yoyote. Tumuombee Allah amsamehe dhambi zake, tumuombee Allah ampe neema huko aendapo. Amina.
Kwenye Faraja ya Tasnia kuna namna ambavyo mmeweza kuandaa kamati ambayo inaweza ikawa inaangalia familia za marehemu. Mfano sasa hivi Dida ana binti yake Samira, na inaonekana katika speech zake nyingi sana alikuwa anatamani mwanaye kipindi chote aweze kuishi vizuri. Tasnia imeanza kuweka mikakati ya kulinda familia za marehemu.
Tunajipanga ya mwakani, tunajipanga tuwape bima za afya, tunajipanga tuwashirikishe watu wazito kama kina Millard au tuwashirikishe, maana hilo sio ya Nyerere, ile ni ya sisi wote. Leo mimi nitaondoka, Millard atakuwa pale Faraja ya Tasnia, huyu ataondoka. Kwa hiyo ile issue ya Faraja ya Tasnia sio ya Steve, ni ya sisi wote. Na bahati nzuri tunaweza tukaangalia mtoto wa Dida alikuwa anafanya kitu gani. Kama kuna fursa ya kuendelea kumsaidia tunamsaidia tu. Wanaotakiwa kuanza kumsaidia kuanzia ofisini kwa Dida kwake, kumfungulia njia yule mtoto. Alafu baadaye na sisi ndugu na marafiki wa Dida tutamfungulia njia binti yule. Lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha kama anasoma basi aendelee na masomo, asikate tamaa. Umeshanielewa? Ili kumpa heshima mama yake lazima afanye kitu kizuri ambacho kitamfanya hata mama yake huko alipolala aseme asante mwanangu.
Msiba umekuja kipindi ambacho kuna shows nyingi, na ukiangalia Instagram wasanii baadhi wamekuwa wameendelea na ratiba zao, lakini bado wananchi wameonekana wakiwa hawataki kuendelea na ratiba zilizopo na kusema kwamba kuna msiba, hatuwezi kuendelea na festival, hatuwezi kuendelea na mambo mengine. Yapi unaweza kuambia mashabiki ambao wanafuatilia watu kupitia mitandao ya kijamii?
Dadangu, Dida ameshakufa. Na maisha mengine yanafanyaje? Yanaendelea. Hawa tuliokuwepo ni wengi mno. Tunawakilisha wale wengine wanaotafuta huko. Tukiahirisha festival ndo tunafanyaje sasa? Wale kule nimewaona kuna wasanii wengine wamefanya mpaka dua. Ni jambo la heri dada. Tusiingize vitu vya hovyo hovyo vikatugawanya. Lazima tutengeneze kitu ambacho kitatujenga. Wenzetu wapo kazini, wapo Sumbawanga. Hata tungewaambia mko Sumbawanga waini kuja, kwa sheria za Kiislamu wasingewahi. Huu sio msiba wa Kikristo, siku 4 siku ya 5. Sijui umenielewa? Kwa sheria za Kiislamu wasingewahi. Kwa hiyo kwanza tuwashukuru wamefanya dua kule. Ni jambo la heri. Umeshanielewa? Lakini pili, wapo na sisi, ingawa sisi tunawawakilisha. Sio lazima wote tuzike. Kuna muda hata wewe ukifa babako anaweza akawa mbali akamwambia mke wake zika. Kwa hiyo sio lazima wote tuzike. Asante bwana.
Sawa sawa. Millard Ayo miongoni mwa watangazaji ambao wanafanya